Ni Kibenge TV.
Mimi ni Yves Malipo, président wa Solidarité des Jeunes Fuliru Mondial, SOJEF-M kwa kifupi. Nilitaka leta ingine mwangaza kidogo kufuatana na mambo ya ujenzi wa barabara. Kujapita mwezi, kuko wenzetu ambao walitoka hapa wakaenda Kinshasa, wakaonana na ministre wa miundombinu Alexis Gisaro kwa nia ya kusema eti wamuulize na wakati gani barabara itajengwa ya RN5. Barabara RN5 inatoka Bukavu, inashuka Kamanyola, inateremuka mpaka hapa Uvira, inaendelea Fizi na Kalemi. Ile ndo RN5. Wakati wenzetu walirudia mu restitution walipana, walituambia kwamba ministre atakuja kulancer matravaux za barabara hapa Uvira. Ikabidi ile swala tulijifunze na tujue biko namna gani. Wakati tulifanya utafiti ajili ya masuala ya barabara, tulikuta ile ni uongo, ni frappe, hakuna barabara itatengenezewa hapa Uvira. 2023, huu mwaka ambao tunao, budget yenye ilikuwa présentée kwa Assemblée Nationale hawakuonyesha ndani kwamba kuko barabara yenye itatengenezwa Uvira. 2024, mwaka kesho, budget ishakuwa présentée kwa Assemblée Nationale, mubarabara zitatengenezwa Mukongo, barabara ya Uvira haiko ndani. Mtu akitoka hapa anaenda lomba barabara yenye haiko mu budget, yaani iko mu comédie, iko mu comédie, haiko sérieux. Barabara pour que itengenezwe inapashwa kuwa mu budget, budget ya leta. Ministre ambaye anajihusisha na mabarabara anakuwaka ana prévoir autant de kilomètres zenye atatengeneza kila mwaka, na zile kilomètres anazirépartir mu maprovince. Asa répartition ya makilometre ya hii mwaka 2024 Uvira haiko ndani. Hatuyui namna gani tunaweza tukaenda lomba barabara yenye haiko budgétisée. Barabara haiwezi toka mu mfuko wa ministre, barabara itatoka mu caisse ya leta, na ile caisse ya leta kama haikuprévoir barabara itatengenezwa Uvira, kumbe hatuwezi tukaitumainia, na tusidanganye watu kwamba kwa barabara watapata. Yani hii 2023 na 2024 Uvira hatutapata barabara, tusidanganye watu. Walituambia ministre atakia lancer matravaux Bukavu. Ministre Gisaro aliteremuka akalancer matravaux ajili ya kutengeneza barabara ya Nyangezi. Mpaka hivi hakuna hata jiwe hata mchanga yenye shatiliwa pale. Inakuwa sasa miezi 2, tunaanza enda mwezi wa tatu. Hapa Uvira anasema nako selon wenyewe walikuwa Kinshasa, walisema ministre atakia lancer matravaux. Tukabambia hatutaki lancement ya matravaux za barabara hapa Uvira, sababu tunajua ile barabara iko budgétisée. Kenye tunaweza itika, kama kweli kuna nia ya kutengeneza barabara, atengeneze barabara, ikiisha akuye inaugurer barabara ishatengenezwa. Tunachoka na malancement fantaisiste ya mabarabara. Hii RN5 imesha kuwa lancée plus de 5 fois. Mulongwe kukamatia avenue Munanira mpaka avenue Mulongwe, ngambo na ngambo, kuko maétages zenye zinakatiwa pale. Ukienda kubalekar ngambo ya yulu en diagonale na Nganga, kuko nyumba ya étage inakatiwa nayo pale. Zile nyumba balizikata wakati ya malancement ya hii barabara. Hii barabara ishakuwa lancée plus de 5 fois, haiko hii ingine lancement njo takiambia watu kama matravaux kweli zitaanza. Kumbe kenye kiko njo maana sisi tuliomba barabara itengenezwe kwanza, kama kuko nia ya kuitengeneza itengenezwe bila kufanya fête, bila kufanya masherehe, bila kurassembler watu eti wako wanakuya lancer barabara. Itengenezwe iishe, ikishaisha tutafanya hasa fête ya inauguration, na sisi vijana wa Kifuliru tutachangia mwile fête, tutamobiliser watu sababu tuko na furaha, barabara tushaiona. Lakini ingine frappe ya yulu tunaona sisi kwamba ile ni blague, ni comédie yenyewe wanataka tutia ndani. Wengine walisema ministre atakuya lancer barabara ya kutoka ku frontière mpaka kuporo, ni barabara ya 9 km. Ile barabara haiko makuta ya franga ya gouvernement ya Congo, Ile barabara iko financée na Banque Mondiale mu cadre ya corridor central. Ngambo ya Burundi zimeshakatengenezwa, ngambo ya Rwanda zimeshakatengenezwa, na ile financement ilitoka tangu wakati wa utawala wa Rais Joseph Kabila. Matravaux zilikuwa bloqué huku ngambo ya Congo. Sasa kama wanaweza kia lancer, hatuoni kama iko ni volonté ya ministre Gisaro mwenye anashimamia mabarabara. Ile même gouverneur wa province anaweza teremuka na lancer na binaanza tengenezewa. Haiko yeye Gisaro njo alipropose ile hapa Uvira. Hatujui Gisaro iko na haine gani contre Uvira. Anajidéclarer kuwa ni mtoto wa Uvira, lakini anamaliza miaka 4 iko ministre wa mabarabara, hajawahi proposer hata centimètre moya hapa Uvira. Nawaza Gisaro iko nafanyia chef de l'État contre campagne hapa Uvira. Sisi tuna soutenir chef de l'État, mais Gisaro iko namfanyia contre campagne sababu question ya barabara ni question yenye natupréoccupe sana hapa Uvira. Kwa leo bilalo vyote vinaisha en plaine de la Ruzizi. D'ici là Uvira itakuwa déconnecté na Bukavu. D'ici là Uvira itakuwa déconnecté na Baraka. Sasa tutaishi namna gani hapa Uvira wakati ministre anajidai mtoto wa hapa, lakini hataki kuleta hata kakipande ka projet hapa Uvira ajili ya mabarabara? Maplaidoyer zilifanyika tour mingi sana, wenzake wa ministre walifanya plaidoyer même mbele ya chef de l'État, wa deputes walifanya maplaidoyer mbele yake. Tunajua masociété civile zilimwandikia, lakini hatuoni résultat. Anajifungia mu Tour d'Ivoire, hapendi kusikia malalamiko ya raia ya Uvira. Nawaza iko anafanyia chef de l'État contre campagne na atashindwa, sababu tunampenda chef de l'État, tunampenda na hatutamuacha, ingawa yeye Gisaro hataki tumpende chef de l'État. Accent.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.